Mpo watu wangu, mnaendeleaje? Habari za masiku, watu wa nje mnaendeleaje? Mpo? Sasa leo naendelea na dawa yetu ya biashara. Biashara, unataka kujirogea kwa biashara yako yenye unayo, unataka kuroga bwana akae na wewe milele na milele, asiende nje. Biashara, bwana, mke. Hii ni simsimu yetu, huu ni mtama wetu. Haya ni mafuta ya ng'ombe, kwa Kiingereza wanahitaji ghee. Unanunua vijiko viwili, nitafutie original, usinitafutie duplicate. Ghee, mafuta ya ng'ombe haya unakamua kwenye maziwa, wanaitoa kwenye maziwa ya ng'ombe. Nataka tafadhali wenye wanaofanyaga video baadaye mnanipigia simu, sasa mama tufanyeje? Mnaona nimetumia simu simu. Ni simu simu. Kisha baadaye unaniuliza mama, sasa kama sina simu simu nifanyeje? Kama huna simu simu achana navyo. Hey, nyie. Huu ni mtama wetu. Simu subiri kidogo. Unachanganya. Kama ni bwana nataka akupende zaidi, asione mwanamke yoyote. Kama ni msichana akupende zaidi, asione msichana mwingine au asione mwanaume mwingine. Tuko kwa njugu zetu hizi mnaziona hapa. Kwa hiyo nimetumia lugha ya simu simu. Simu simu na Msomali anaelewa simu simu ni nini, South Africa anaelewa simu simu ni nini, Mkongole anaelewa simu simu ni nini. Sasa ukimaliza moto wetu huu hapa, nataka kujifungia kwenye biashara yako unayo, una biashara yako au unataka uongeze wateja wawe wengi zaidi. Unaona, hao wote wenye unaona ni wateja. Unaanza kuita wateja wako, unaanza kuita wajae kwenye biashara yako. Mpenzi wako akuone we peke yako, umempanda ukamweka kwa chungu. Usifanye hiyo dawa bila kuiweka kwa chungu. Make sure hii ni chungu iwe hivi au hivi. Kama hauna hivi vifaa usijaribu. Ita wateja wako, ita bwana wako, ita msichana wako. Kama na mwanamke mwingine nje, kama na bwana mwingine nje. Hiyo siku yenyewe hesabu masaa 9. Utaona yeye anakutafuta. Atakutafuta kwa ubaya na kwa uzuri. Unasema usikule usikunywe. Hebu rudi hapa. Jilete. Uwe usiku wa manane, wa asubuhi. Naona najaribu nizimalize kwenye mikono yangu. Anza. Basi hapo naongelea maneno yako. Kwa nini sikuongea maneno? Kila mtu ana malengo yake. Kuna wenye wanaotaka biashara wazidishe wateja. Kuna anayeita bwana wale wa biashara zenye mnajua. Mtu anakuambia mimi nataka wa bwana wengi, nataka wateja wengi. Hivyo hivyo. Nataka mume wangu arudi. Wewe unaongea kila kitu chenye unataka. Sasa mimi nikizungumza yangu mpaka utasema ah, sasa mimi niongea maneno ya Wema kweli. Wewe ongea yako yenye unasikia unataka. Kama ni biashara ongea hivyo. Unasikia mwanangu?
Wenye ninaofanyia hizo video ni wale ambao wanasema wajiwezi. Mimi mama, kwa kweli mimi sijiwezi, sina hela ya kuja kwako. Hela ya Wema ni nzito kiasi. Sasa ndo nakutengenezea na kuonesha hayo mavideo, wewe uende ukajifanyie. Vikikushinda basi ugharamiwe. Sije ukaniambia ah, mama na mimi nifanyie bure. Bure ya nini mwenzangu? Ah. Kopa video, enda ukajitengenezee mwenyewe. Asante. Haya, bye bye.